Bonjour, bonjour, bonsoir marafiki zangu, nawapenda nawasalimia. Nawashukuru sana wote wanafuata Gisele Bio TV na mimi nawapenda. Nashukuru wa mbali na karibu, ule ambaye ananifuata dunia mzima, nawapenda kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Najua mko wazima marafiki zangu, na sisi tuko wazima kwa neema ya Mungu. Mungu wetu aendelea kutuchunga, aendelea kutuneemisha. Tunasema ni amina. Najua na nyie mko wazima marafiki zangu. Kaka, dada, mama, kulala kuamka si kawaida, lakini wakati tunasemaka nalomba tunamshukuru Mungu kwa kuwa Mungu wetu ndiye Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ndiye Mungu mwenye uzima. Bila Mungu hatuna ya kufanya, na bila nguvu za Mungu sisi ni binadamu, hatuna nguvu yote na hatuna mamlaka, lakini tunamtegemea Mungu. Tunajua Mungu ndiye mwenye mamlaka na ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye uzima. Ndio kwa maana wakati wote tunasemaka ni amina usiku na mchana. Nashukuru tena wazalendo waendelea kupigania nchi yetu wa FARDC. Tunashukuru sana kwa kweli kwa kuwa wamekamata kabisa, wameweza kutoa koro ama esprit juu ya kuweza kusema nchi yetu igombolewe. Nashukuru tena kwa presida wetu kwa kazi anaendelea kufanya. Mungu aendelee kuwabariki sana na Mungu awachunge, Mungu awalinde, Mungu awaprotege kona zote mtakaipita. Tunashukuru. Kaka, dada, mama. Wakati unapata video ndugu yangu, usikuwa unakosa kujiabone. Kiona ingekuwa ni mara yako ya kwanza unapiga libaku ya kuona Gisele Bio TV, tafadhali kamata abonnement, aime video, partager. Tumia marafiki, tumia wandugu uweze kuambia Gisele Bio TV njoo huyu. Ingawa unataka kujua kukula utaendelea vipi afya, juu sante njoo vyote na mkukula njoo mwenyewe vyote viko. Ukitaka kukuwa na afya mzuri, inalomba ujue kwanza ni chakula gani utakula, njoo utaweza kuishi. Me unaweza kuna piga swate hauyajua mambo mengine ya kuendelea kurajute, hauyajua swate kuna mambo mengine nalomba niongeze hapa ili sante yangu endelee mzuri. Lakini ingia kwenye channel ya Gisele Bio TV utaweza kujua kauli ya kuweza kupiga. Kwetu kuna buffet nzuri, ukitaka kabisa kujua utaendelea vipi, ingia kwenye channel yetu. Chakula kizuri kiko pale kabisa, chakula kiafya. Ukiingia pale kuna magonjwa ya tansio, kuna magonjwa ya sukari, chakula zote unaona na poste pale, unaweza kula unashiba, lakini fanya mazoezi, uende kufanya sport ili siku zako ziweze kuongezeka. Nawashukuru, haiyakuwa bado sije. Wakongomani wenzangu, wa ndugu wa mbali na karibu, hata mwenye haiko Mkongomani, najua wengi wananifuata hata haiko Wakongomani, lakini nawashukuru sana. Kamata abonnement, usikuwe nyuma ya fenetre. Ukikuwa nyuma ya fenetre hautakuwa unaniona, lakini tafadhali ukikamata abonnement utakuwa unajua wakati yote Gisele Bio TV anaingia ili tuweze kuendelea pamoja. Nawashukuru sana. Kaka, dada, mama, Wakongomani wa mbali na karibu, tunaingia hapa mara nyingi wakati mimi nasemaka, ukiona Gisele Bio TV anakuya, ujue nalomba kuna maongezi, nalomba tunaongea pamoja les amis. Kaka, dada, mama, nikiwaza kila mtu alishaona yote yenye napitika. Mimi mara nyingi mimi nasemaka mitandao kuko mambo ndeza kuya hapa haitakuwa kusema wewe ndio unaleta habari tu. Habari zinasambala nafasi yote. Nikiwaza na wenye wanaingia mitandaoni, watu walishaona kila kitu yote yenye napita. Na mie ni kuleta maanaliza yangu kama vile kawaida. Wakongomani wenzangu, napatia kwanza wa ndugu zangu wa Goma pole. Wa ndugu zangu wa Uvira, wa Bukavu na wapatia pole, mliingiliwa na wanyanyasi. Wakongomani tukue macho, tukue prida. Njoo wakati mimi nasemaka wakati yote, wakati naongeaka, sana sana nasemaka tukue prida. Tukue macho, tukue makini. Tusipokuwa makini itakuwa ni shida. Watamaliza bakongomani mumuzaa tu. Maana kile unasikiaka bana banyonya, bana maana kubakamata anotage mkila kitu. Mungu atusaidie. Wandugu zangu Wakongomani, acha Mungu wa mbinguni aendelee kufanya kazi yake juu ya hii pei yetu. Sa yenye mimi nasemaka ukiona kuko Banyarwanda Bakongomani surtout ba mingi balitia mkono yulu banasema ntuka tunaenda piganisha Felix shu haongoze mzuri. Nasemaka vraiment vale haiko batu vale. Vale haiko batu kawaida.
Balishuka mweste, balishuka Mgoma ase banakia gomboa bakongomani balibérateurs. Kila mtu aliona. Inakuwa mwaka na miezi kama mwezi moya hii. Kila mtu anajua jambo yenye lipita mweste mpaka leo vitu bado havijafifia, bangali banauaka tu, bangali bana violer tu. Sasa chose grave, banaikalia bakongomani mpaka banaua habatulie, bana violer habatosheke, banakata kabisa habatosheke. Lakini sasa banasema pana, kwa kusema kabisa tuweze kuikalisha bakongomani chini tubakamate sa vile bajinga. Batusi bana manipuler bakongomani mu façon zote, lakini Mungu wa mbinguni, Mungu halalake. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Hivi vitendo vyote vyenye viko wanatenda juu ya bakongomani, mara nyingi nasemaka natoake niko ndani ya nafsi yangu, natoake niko ndani ya roho yangu. Mungu asinyamaze kimya, lakini revanche ya Mungu ishuke juu ya peuple congolais kabisa, kuona vile batusi banaweza angamiza bakongomani mpaka hapa. Ni vitu vya huruma, ni vitu vya huzuni. Mais Mungu wa mbinguni afanye kazi yake, ile mwingine bakongomani baweze kuwa libérés. Juu ni jambo la kutisha kuona bale batusi banafanya politique yabo yote, banasema sasa tena tukamatie kukia wapi? Banaambia peuple, we mnayua nini? Tunaweka bureau ya nani ya loterie mwa Goma na Mubukavu, kila mtu auze jeton. Mwenye na besoin ya gari atagagner gari, mwenye na besoin ya frigo atagagner frigo, mwenye atatia, mwenye na chance atagagner hata télévision. Vyote viko pale. Juu basha manipuler peuple congolais, peuple congolais na ya batu itasemea wapi, itafanya nini? Akose kila mwenye alikuwa na dolare yake anatia pale, anaima watoto na bui, anasema pana, acha tuingie hapa saa moja tunaweza piga loterie hapa tunagagner. Kumbe walishapanga vile batafanya ni bataingilia ba peuple mzuri mzuri. Kila mwenye alikuwa na dolare yake, de dolare yake, akose na mwenye alikuwa na capital yake alipana. Banyarwanda banafanya nguvu yote, bana batriquer, bana batriquer, bana batriquer. Meni huruma. Hivi nyamuko mnaenda mnatosha kumikono ya bakongomani kabisa, mna kata bakongomani damu, mnanawa damu. Hamuya choka bado, naye dolari akose alikuwa nakulisha nayo watoto, nayo tena banafanya nguvu yote, banaingia likita, banafanya nini bwana, tufanye nguvu yote. Tuseme kama lobingo njo tunaenda tia sasa wakuganya tagagne. Watu mingi walitia pesa zao. Watu mingi waliuza majetons. Bukavu mzima akose iliuza majetons, Goma mzima akose iliuza majetons. Aba batusi aba vraiment Mungu. Aba batusi aba Mungu. Vyote vyenye viko wanafanya juu ya bakongomani, ibageukie moto, ibageukie laana kwenye maisha yao yote. Na bakongomani bibiko mwaili kitajua kuweza kutesa bakongomani hivi. Mungu wangu sibaache. Mungu sibaache. Usibaache mondie. Ni vitu vya huruma. Kuona bakamate peuple congolais sa vile nyama. Bakamate peuple congolais sa vile ni bizengi vyenye havina akili. Mungu atusaidie. Ni vitu vya huruma. Vinaleta ole. Watu si munaleta haya. Munaleta haya mudunia. Munaleta haya aibu. Umasikini na wasumbua sana. Umasikini nasumbua batusi sana. Wanafanya nguvu yote, banakongola, banakongola majetons, majetons, bakupana kama ni ma 1 dollar, kama ni ma 2 dollars na ba ma 5 dollars na ba plus. Baliona bakishaingiza franga ale, njo bale banakimbia sasa. Paka nasikia huruma. Nasema Mungu wangu, kwa nini Kongomani akamatiwe hivi vraiment? Kwa nini Kongomani kabisa na benye abangechezesha bakongomani njo biko banachezesha bakongomani? Lakini bakongomani wengine bako pale, bako pour.
Bakongomani wengine banasema no, bako pour. Inalomba peuple congolais kuiangamiza hivi tu. Me Mungu wetu ni Mungu. Kazabu ya Mungu itabashukia sawa mvula maibu. Vitendo vyenye Mungu mnatendea Bakongomani. Mumeua hamuchoki, mumeviolea hamuchoki. Munaiba magari za watu munavukisha Rwanda hamuchoki. Na gudro mulivukisha hamuchoki. Lakini mnasema sasa kubaonesha ke haiko haya. Bana kama vile haiko batu. Bana badanganya tena. Njoo bale ale. Sasa mtu anakosa ya kusema. Kunako wakati mtu anaweza ongea unasema Ni vitu vyenye haiko vya kawaida hivi hapana. Papa Fatshi Mokonzi ya mboka. Ozosala mosala penza esi emonani. Toza na kondima makambo nyonso ekosila. Mpona kosilana na bango, peuple enyokwami penza. Peuple ekomi neti banyama ya zamba. Ba FARDC vraiment, baibu. Bakoki kokita na Est te, babimisa bandeko na biso na bowumbu oyo penza. Eza mawa pe pasi. Eza mawa. Eza pasi pe mawa. Bakongomani kosufrire ka boye. Kobeta bango ka boye. Ah. Mungu wetu uko Mungu. Sema neno kabisa. Hiyo ni vitu havieleweki. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Juu ni vitu vyenye vinaleta huruma. Kuona giba na kamata watu sa vile manyama. Hakuna makazi zenye banabapatia. Baliharibisha Est, baliharibisha Nord Kivu, makazi zote zote biko wanazipatia bandugu yao. Lakini bakongomani benye bako pale habana tena droit kusema oh, akosa anaweza pata kakazi fulani anaweza tumika. Zote banafanya nini? Bana ba privé kila kitu. Bana ba privé kila kitu. Na mwenye na dolari yake sasa ona tena pour le moment banenda mtosha yo kumkono. Tutasema baba eske baliumbiwaka na Mungu wala baliumbiwaka na nani? Hatuelewi. Aba batu kabisa ni kiumbe kenye Mungu aliumbaka vile alituumbaka kabisa, sie batakatifu hivi vraiment. Hatuelewi. Hatuelewi. Kama njo vilikuwa viumbe vya mwisho kabisa Mungu akesema bwana kama ilikuwa njo buchafu ya viumbe vyenye Mungu alisukumaka chini ya jua vitatesaka wengine hivi. Havieleweki. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Senye niko naona hivi vyote, unaona kuko bakongomani wengine wenye bako pale wanasema wi. Sasa uko nendo na bakongomani kabisa wenye biko mwele ma parlement mwele masena. Bako puru ya hivi vyote. Kisha tena nyuma banapenda babavote babakie pale kwa ile maposte tu. Giba ndugu biko banasufrire hivi. Nasikia kama Mungu wangu. Sema neno ya mwisho basi kikitakuwa kikuwe. Mungu wetu atutendee tu. Bakongomani bizengi surtout Katanga nako Katanga bakatange bandugu. Bakatange banachanganyikiwa Mungu. Bakatange bamechanganyikiwa. Bakatange nabo sasa banalamusha rebellion mkatanga. Muko na aibu. Muko na aibu. Eske muko bakongomani vraiment? Muko bakongomani kabisa kuona vile banaua bandugu mweste, banaua bandugu mu Nord Kivu. Bakongomani wengine nabo tena banakuwa na ile nguvu ya kusema na sisi tunakuwa mu mouvement fulani. Tuna créer mouvement juu ya kuendelea kuua bakongomani. Tunatafuta mpeshe Tshisekedi asi manake asipime kushanje constitution. Pako nasema Yesu.
Kabila iko na badanganya, Katumbi iko na badanganya, yote munakamata normali. Papa Fatshi mokonzi ya mboka, yo nde mokonzi, yo nde mokonzi akopesa loi na Congo. Eske batu wana nga nazomituna, batu wana eske bosi bokangi bango, bosali bango nini? Mungu wangu, hii Kongo na iko na maneno, hii Kongo Mungu, hii Kongo Mungu wangu. Vale bambuti kama balitokea wapi, vile bizengi kama navyo tena vilitokea wapi mukatangu nakosa. Pei yote kwa potopoto. Banaua watu mweste, banaua watu munor Kivu. Wengine vale zile mende za Katanga nazo zinainuka kule, vale babandi vale bajida. Nabo banachomoka kule mumapori. Unakosa kama ni batu gani? Unajiuliza bazazi gani nao balitika baba batoto nabo baingie mwa hii tena mamuvuma. Mungu wangu, tusaidie Jehova, tusaidie Baba, tusaidie Mungu. Ni huruma binaleta ole, biko bana badanganya, mutakufa bure, mutakufa bure. Mumeingia muvita na vita inaisha, munaingia muvita na vita inaisha. Sasa nyewe mutakufa bure, mutulie. Vya kufanya viko mingi Mkongo, haiko kusema mpaka kila jeune afande kwa rebelle. Lakini Mungu atusaidie hii Kongo. Pesa zingine ile Kongo haingepashwa kuwa vile, hapana. Hii Kongo pesa zingine ile mablaki haiko, hapana. Kabila ona vile kabisa, Mungu wangu. Ule mutusi ona vile aliharibisha mwingine kabisa kuichafula. Bakongomani wote bipale biko maki biko dakoro ya vyote binyalifanya. Fasi yote Kongo iko mine partout. Na Felix wa watu mimi nasemaka Fatshi amejikaza. Felix azosala msala. Alikutaka Kongo ni kalivere. Kongo ilikuwa mine mu mafaso zote. Batu biko na kanyanga fasi yote, fasi yote ni mabunduki. Batu biko na kanyanga partout ni mamine. Na vile bizehe biko pale, vile biretraite biko pale, vinajua huyu shefu anaenda, lakini tunajua balisha patiana sinyale shefu wao iko nabambia tuko niko narudia bientôt. Lakini biko pale biko wanatumika na Felix, kumbe biko wanafanya nini? Biko wanampekenya tu, wanasema tuna siku fulani tutakutia chini. Banakamata blague tu. Sasa mtoto wa nje anakia anasema pana, hivi vyote nifanye nini? Nitafute metode juu hivi vyote viishi. Lakini wengine hawakubali. Wengine wanasema sasa hapana, haiko njoo vile unaweza fanya. Lakini mais pour le moment niko nasema pour le moment mwanajita kuwa mkongomani mwenye haone vinye viko vinapitika mweste mnoro Kivu vile wanamaliza watu, anaikamata tu kawaida. Ule haiko Kongole, ule haiko Kongole, ule ni mulozi wa 100%. Vile banafiatula babiana, vile baliua batu, vile banenda mwanga batu sa vile michanga mumashimu, lakini bengine nabo sasa njo bale bananza lamusha marebelio Katanga. Ai Mungu wangu, kuko wanadamu benye Mungu aliumba habana huruma mvi, habana huruma na maisha bengine. Njo bale banakia vikundi vikundi na hima radio kama hima Motorola. Ah mon Dieu. Papa Felix, salama kasi, salama kasi.
Kolimbisa limbisa te, kolimbisa biloko nyonso, kolimbisaka biloko nyonso te. Kamwa mouvement wana eza kaka kamwa mouvement, baboma bango balekaka boye. Baza bato ya kogarder na prison te. Bato nyonso bayebi nakosala boye, nakosala boye, bakende kotika nga na prison. Ekomi habitude ya Congo, kaka prison, babomaka te. Prison kaka, prison kaka. Ni huzuni. Mumekosa wakati yenye munaweza ingia mmouvement rébellion. Kabila atabadanganya kwenye iko iko bien. Kanani Katumbi atabadanganya kwenye iko iko bien kule kabisa, iko kama ni wapi? Iko mu pays étranger, iko kule iko bien, analala nalamuka bila shida yoyote. Sasa nyinyi batenda banaua sabi sanya bure. Batabaua bure. Munakosa hata nini munajitia hapo? Kongo ya leo haiko ya miaka yenye imepita pale. Mungu ashashimama juu ya Kongo. Sasa na nyinyi mnatafuta lete ile bwerewere tena ya buharibifu. Hamutabakia hapana, hamutaishi. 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 Banyarwanda bale hapo peke wamefika mwisho, wanasema no. Hii vita tumishwa na hatutaiweza tena. Sasa nyehi werewere wanatafuta kubauisha bure nyewe bale ale. Kama balipatia kila mtu kama ni di dolari ale, mwende musome, mwende museme mouvement yetu njoo hii, njoo hii, njoo hii. Tunatafuta renverser Tshisekedi. Katanga natafuta kwa pei. Vizengi viwerewere. Wajinga. Munyarwanda iko na bamanipule vile anataka na nyinyi mnaitika. Munyarwanda na bamanipule na bakamasa vile na bebe iko na akili. Mumekamata normal. Menye peke njo mko mnajaribishia. Mutaikamata ni kawaida, menye peke mko mnajaribishia pe bila kujua. Mnaweza jiuliza, jua nini Rwanda kabisa imebakamata en otage mpaka imebakamata batoto badogo kuonesha ke hamuna akili. Jua nini mkongomani iko na kwake fanya dégâts bana mkamata, yeye umefanya dégâts mweste. Anaenda fungiwa Rwanda ni juu ya nini? Bana bakamata mko viwerewere. Hamuna akili. Bana bamanipule vile banataka na nyinyi mnakamata normal. Yannick Tshisola njuli iko Rwanda. Kule njo kwenda kamatia boloko na siku kidogo utasikia hakuwake tena. Me, vikongomani vingine bwerewere vingali vinatoka tena kubiti vingali vinafatana. Paka unajiuliza babatu. Rwanda bali bamvutaka. Rwanda bali bapatiaka dawa gani kabisa kuweza batu paka batu banakuwa bajinga vizengi biwerewere. Mungu wangu. Mwenye kuna akili kwa tafuta na kujunga na mouvement ya M23 bamefika mwisho. Sasa pule mama mwenye ataenda yeye anaenda njoo kukufa, ni kifo njoo kiliko na mubeba. Kifo njiko na mubeba. Kifo njiko na mubeba. Ni raha kuona giwa ndugu yetu wanateseka vile mweste pule mama. Ni raha kuona vile bandugu yetu wanateseka Muvira, wanateseka Mubukavu, habana lolote. Na bangali banapenda bauwe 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 mpaka. Mimi wengine bangali banabikamata tu ni sawa tu. Batu bikonda kabisa Mungu wangu. Na bakutoroka banatoroka banaenda benda kutabanda kurejoindre M23. Mungu ana akili bakongole. Mungu abafungule akili. Ni huzuni. Unaona wakacha huyu. Wakachiko nasema si hapana, Kabila huko mwanaume kama si vile atacheza na we. Pako najiuliza huyu wakacha naye vraiment eske kichwa yake inatumikaka wala mwanaume mzima. Biko bana sacrifier pays bila kujua. Banikamata normal. Felix asicheze naye ni civil. Hii wakati Mungu anabatia chini. Hii wakati Mungu hatakubali Kongo yangamia pale. Mungu hataitika hizi Pilato zenye ziko Mkongo zinatapotea, hatutawaona tena. Bale ni Bafilistini, kuna bakia muda kitambo, hatutawaona tena. Na kama mko naona banaanza fika sasa kwa tua kunyanyasa ba population, na kako kenye unaweza kula kote banakutosha kwako, njo mwisho yao. Kazabu ya Mungu iko nashuka juu ya bale batu.
Kazabu ya Mungu iko nashuka juu ya ba M23 na Bakongomani bamejiunga mkikundi cha kuweza kudétruire nation. Mungu atabazibu. Mungu atabazibu. Bakatangenye pe mnatafuta kulamusha guerre nye hamuyue lianziaka wapi na mwe kwenye tenda ishia. Mungu mnajitia mu danger. Na mwatakufa takufa bure. Mungu abafungule macho ya roho na akili. Juu ni vitu vyenye wewe peke unaviona unasema Yesu, Mungu atusaidie. Wandugu zangu wa Kongomani, tukue macho, tukue vigilant. Tukue vigilant. Haiko kila mouvement itakuwa ndio, lakini ndio biko na raison, raison gani? Ya kudétruire, ya kuua. Nani mwenye iko na batuma? Michopi. Kule Goma mufanye nguvu yote mulamushe nani? Museme bureau ya loterie iko pale, mutacheza leo wa kuganya ataganye. Kubadanganya. Meni moto nye munakula laana. Endolare kabisa ya mutu hana kitu, iko nalia samwa na ile njonye alikuwa nayo. Me munakamata munakula. Muko maudits. Batusi bako maudits. Aba ba M23 bako maudits. Biko na laana kabambi sana mu maisha yao. Mais Mungu hata nyamaza kimya. Mungu atatetea Wakongomani. Wandugu zangu wa Goma, wandugu zangu wa Bukavu, kila wote mwenye alitoa endolare yake pale, banaibeba banakula tu. Ubaombee tu, unaambia Mungu, hii makuta yangu vile ilitoka, nilikuwa njo makuta yangu yote nilikuwa nayo, lakini mwenye ataikula akule ni moto usiku na mchana, zisimwache. Na kazabu ya Mungu ishuke juu yao. Nawapenda sana Wakongomani. Tukue macho, tukue vigilant. Juu Kanambe Yesu si yake pays igabulane vile Sudan iligabulana, njo mission yake. Vile Sudan iligabulanaka, njo yenye bako banawinda, lakini pour le moment haitawezekana. Kongomani anashimama. Kongomani iko vigilant. Tuko pamoja na Fatshi. Tutapigana ti na ti mpaka tutabatosha nje. Mupende msipopenda, muko mnatoka nje. Kongomani aweze kujisikia huru ndani ya pays yake. Sasa Kongomani mwenye hana akili, bizengi biwerewere biko binaikamata ni sawa tu, ba étrangers babatawale, bamalize peuple, bizehe vingine pale vinavikamata normal. Mais Mungu atabapiga fimbo. Vyote kabisa vyenye muko mnafanya kwenda mnauisha Bakongomani, damu ya Bakongole kwenda inavuya usiku na mchana, antuka Mungu wetu ni Mungu. Kazabu ya Mungu itabapiga mpaka Mungu hatabaacha. Mungu hata nyamaza kimya. Juu habataki ukweli. Akose wangeshusha kama ni vita, kama itakuwa ni vita hata ya siku mbili, siku moya. Ewa, bwana, ile Est, kila mtu iko nalia. Na bandugu wote biko wanasema, Papa Fatshi angefanya nguvu yote. Kama ni front bailamushe kabisa mu 2 jours. Tunasilana nabo, tunayua be balikufa, balikufa na benye bataishi, banaishi mais batu benye batabakia bapime kujikuta na amani. Juu batu banachoka. Batu ya Est, batu ya Nord-Kivu banachoka. Lakini benye bako mwile Kinshasa bako bien climatisés. Biko banakula midi magharibi, anayua saa yote ni iko na saa zake za kukula, iko na saa zake za kukamata pause, iko na saa zake za kurelax. Mais anatia mgulu yule ingine, acha babauwe tu. Omwabo bajunge na ba M23 baendelee kuisha bandugu yao. Mais ile mamakuta yenye muko nayo ni ya damu ya Wakongomani. Musizimalizake na amani. Musikwake nazikula na amani. Zikuwe zinabapita mtumbu. Nawashukuru sana Wakongomani. Ni ile tulipenda tuongee kwa siku ya leo. Tuombee wandugu zetu wa Est, wa Nord-Kivu. Wanaishi mushida, bako mu calvaire. Banaishi calvaire. Ni huzuni. Mungu wetu atusaidie. Tunamalizia hapa kwa siku ya leo, marafiki zangu. Mungu awabariki sana. Wote walifuata Gisele Bio TV, nawapenda, wa mbali na karibu. Tumia kaka, tumia dada, aweze kujua Gisele Bio TV. Ingawa ni mara yako ya kwanza, kamata abonnement. Kikamata abonnement, Utakuwa naona wakati wote mimi naingia, utawe Gisele Bio TV anaingia, tuweze kuongea pamoja, tuweze kupiga pamoja, tuweze kukula pamoja, tuweze kuantuka kila kitu tutapita kwenye shene yetu, utaweza kuiona wakati wote unataka. Na walomba mshabone, mweme video, mpartage, mkomante ili shene yetu iendelee vizuri. Wakati unaona video ndugu yangu, usikuwa nakosa kulike video. Mko mnanisaidia, mko mna like video. Na walomba kwa upendo wa Kristo, mko mna like ma video. Ukishaona kulike video, itakuwa sa vile unasema hautaki Gisele Bio TV endelee. Lakini wakati unaona video na like pale, utakuwa umeniencourage, unasema antuka na kesho tena leta video, na kesho tena tunapenda tukuone. Lakini ukishaangalia tu video huko na kimbia, unakosa hata huko mkurse za wapi tunakosa. Lakini tafadhali wakati unaona video nitilie like ili shene yetu iendelee vizuri. Na waaga marafiki zangu, nawapenda, mubakie vizuri. Bye bye.